Watu hawamjui Mungu, lakini wanajua anamjua nani? Mungu. Na hili ni tatizo kubwa sana. Yaani ikitokea tu neema nikajua kama simjui Mungu, hiyo inatosha kabisa mimi kuanza kumtafuta Mungu. Lakini kutojua kama mimi simjui Mungu, yaani kumshawishi huyu mtu ni ngumu sana. Sawa? Yaani wewe hiki kitu ukijua, haujui ni nini, lakini unajua kwamba hiki ni kisiki. Sawa? Hiki wewe ukijua ni kitu gani? Sawa? Lakini unajua kwamba nini? Ni kisiki. Lakini hii ni maiki. Sasa unajua kwamba ni kisiki. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu nimefundisha nikasema mpaka siku nibadilisha akili za huyu mtu aanze kusema hii ni maiki. Kwanza lazima niamini. Lazima niamini kwamba akija mchungaji Makunja akasema kile ni kisu, nikubali kile ni kisu. Ile ni maiki, nikubali ile ni nini? Ni maiki. Sasa kanisa linajua hiki ni kisiki, na watumishi wa Mungu wanaoaminiwa wamekaza kusema hiki ni kisiki, sio maiki. Sawa? Watu wakija kanisani ili wageuzwe, wanakutana na mafundisho ambayo hayawezi kuwageuza. Wakija kanisani ili wasaidiwe, hawakutani na msaada. Kwa nikasema kanisa lenyewe linahitaji ukombozi, lakini kwa bahati mbaya kanisa linajua limeshakombolewa tayari. Kwa hiyo halitakombolewa mwisho wake. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Siku ya pili leo nataka niendelee mbele.
Amen.
Nataka niendelee mbele. Somo letu linaendelea, ni somo la Pasaka. Siku ya kwanza, siku ya pili, na nataka kusemea sasa nafasi ya kutolewa kutoka kwenye utumwa kuja kwenye uhuru. Sawa? Kutolewa kwenye nafasi ya utumwa kuja kwenye uhuru. Nafasi ya Pasaka. Jana nilikwambia kwamba ninaenda na hii semina kama vile vile tulivyopokea. Sawa? Kwenye mapokeo mpaka leo Alhamisi kilikuwa kijatokea kitu. Ndio maana nimekurudisha nyuma kabisa uone jambo kule. Sawa? Kwenye mapokeo siku ya kesho ndiyo ambayo Yesu Kristo alikufa. Alikamatwa, akateswa, akafa. Sawa? Kwa kesho nitakuwa ninaenda na vile tulivyopokea. Kukamatwa kwa Yesu, kuteswa kwa Yesu. Lakini ujue ni mwendelezo wa Pasaka.
Amen.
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 Kwa usiku